Naam, waligani yetu wa Fety Media, time nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia na kupenda kabisa Fety Media. Hopefully uko good, uko poa kabisa, lakini pia kama haujaamka salama, yani kwa namna moja nyingine, pengine siku ya leo unaiona ni siku ya ovyo sana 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 kuliko hata siku zingine, basi niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu apate kuwa na wewe katika hii siku ambayo kwa upande wako unaweza kaiona ni siku ya ajabu, lakini vile afanye uione ni siku nzuri. Kama unaumwa basi upone, kama uko unauguliwa au una mawazo yoyote yale ambayo kidogo yanakufanya ujiweke katika kundi fulani la lonely, basi ni Mungu apate kuwa na wewe, akusaidia kuvusha katika shida na janga ambalo uko nalo. Na wacha nitumie tena nafasi hii hapa ambayo niko nayo kukukumbusha kwa wewe ambaye ni mpya uje subscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutani on notification hizo kwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kindakindaki kwa haraka kabisa bila shida yoyote kupitia hapa Fety Media, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia ninyi wafuatiliaji wetu, wadau wetu wa Fety Media. Msituache kwa sababu kuna mengi ambayo tulikuwa tumewaambia mwaka uliopita, and this year tumekuwa na mambo mengi mengi ambayo tumewaandalieni, so make sure tunakuwa na sisi kuanzia sasa mpaka pale tutapokuwa tuna sign out. Lakini kitu kingine wacha nikwambie kwamba Fety Media tuko na habari tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa, yani kila kitu ambacho unakijua wewe hapa uweze ukakikosa. So make sure unakuwa na sisi kupata hizo habari. Kama wewe ni mtu wa mikasa, pia mikasa ipo ya kutosha kabisa, na kama ni miongoni mwa watu ambao mko nayo, it's okay, come tupate kubargain, uko wapi in Dar es Salaam or around Dar es Salaam, then tufanye mahojiano mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na hicho kitu ambacho uko nacho unataka kusimulia kwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia Fety Media. Bana, nisichukulie muda wako mwingi sana, wacha niende in deep kwenye habari ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Ni habari kubwa kwa kweli ambayo imeshangaza wengi mitandaoni baada ya msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania kuonekana akiwa katika sehemu fulani, mashallah, yuko Paris, yuko katika tour zake za masuala fulani fulani ya music. Si mbaya, lakini inaonekana ndugu yetu kweli amejipata akajitafuta. Lakini kubwa kuliko ambalo limeonekana liko wrong kwa baadhi ya mashabiki na kwa baadhi ya Watanzania, naweza kazungumza kihivyo, ni badala ya kuonekana yeye kupiga picha na kuposti, akaandika pale euro, yani euro ni pesa ya nani huko nchi za wenzetu wanatumia euro, so akaandika euro 23K, yani ndo bei ambayo amenunulia hiyo jacket lake. Yani ikija katika pesa ya Kitanzania ni milioni 64 kaivaa kwa chest yake. Yani nazungumza milioni 24 amevaa, yani ile jacket iko na thamani ya milioni 64. So kuna watu wengi sana akaja na kushusha comment zao pale, wengi sana. So unajua wabongo bwana, ukiwa unajitafuta mwenyewe pesa hakuna hata mtu ambaye anakuja kukushauri bwana pita hivi pita vile, lakini ukizipata unakutana na ushauri mwingi sana, mwingine sijenga, mwingine wekeza, mwingine nunua gari. Yaani mambo ya kupangiana kwa mengi sana. So watu hawakusita kwenda kumfuata straight kabisa kwenye comment na kumwambia bwana, ndugu yetu unazingua. Hizo milioni 64, milioni 64, what if ukajenga kitu fulani cha watoto yatima, then ukaendelea ukawasaidia, unapata brace na nini na nini. Mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ambayo mimi likanikosha na kunigusa ni kuhusiana na mtu ambaye alikuja, ndio hilo la yatima is okay, ni nzuri, najitoa na nini, kingine ni mwezi mtukufu watu wanaelekea, ni mwezi wa kutoa na nini, kusaidia watu wasiojiweza hivyo na hivyo, ni vizuri. Lakini kwa upande wangu mimi nikaona okay, huyu kama ni msanii anatakiwa kujibrand, is okay. Lakini kitu ambacho amekikosea yeye ni kwenda straight kabisa bila kona kona nyingi, sijui ndo kutaka kiki kuzungumziwa au maybe kutafuta kupay attention watu wakae waki wait something kutoka hapa kwa haters na nini na nini, it's okay. Lakini kwa upande wangu mimi nikaona maybe hiyo milioni 64 kama sio 63 angekuwa ameitake and then akaendelea kuinyanyua record label yake ya Next Level Music. Lakini vile vile kuna msanii pale ambaye yuko pale kidogo, kwa sasa hivi tujamsikia kwa ukubwa wake sana, sijajua pengine ni management imempangia hivyo, but though tungehitaji kuona mengi kutoka kwa sababu ana test fulani hivi amazing kiasi kwamba watu wamemkubali na wanamfuatilia, lakini kimya huu unaweza kusababisha watu wapate kumsahau mazima, kwa sababu kuna a lot of artists ambao wanakuja Kila siku ukiingia katika mitandao ya kijamii, ukipita katika page tofauti tofauti, artist wanazidi kumiminika wengi wengi. So ushauri kwa watu wengi ambao walikuwa wamemshauri Rayvanny kwamba milioni 64 ni hela kubwa sana katika Tanzania. Ndiyo, sometimes you have to brand yourself kwa clothes na nini, but mbona some artists from huko magharibi, they're not posting, they're not sharing kwamba it is maybe nyumba is okay, watu wanataka nini, lakini kwa jambo kama hili wanakuwa ni very personal. Yani huwezi uka unaandika, even it's true umenunua kwa shilingi euro 26,000 ndio, lakini you don't have to write there and everybody apate kuona, kwa sababu anajua Watanzania tuko vipi, anajua Watanzania tuna roho gani, anajua Watanzania tunakuwa ni watu fulani wa kuingilia ingilia sana mambo ya watu. So kama big artist from East Africa angefanya decision ambayo kidogo kwa upande wake ingekuwa imekaa vizuri, and we never know, maybe ilikuwa it was his target kwamba let me do it, nione return ya watu itakuwa vipi, na naweza nikasema kwamba imeenda somehow imeenda, lakini kuna kitu fulani ambacho anaweza akajijengea, maybe tomorrow akawa na shida yoyote ile, people akasema unakumbuka you bought a jacket kwa euro 26,000, why couldn't you save money kwa ajili maybe kupata challenge na nini ipate kukusaidia. Kwa hiyo wasanii wetu ndio tunakuta sometimes wanakuwa wanajifungia milango ya kusaidia kutokana na hivi vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, showing off hizi zimekuwa nyingi sana. That's why people wanakuwa ni ngumu sana kuelewa, even if wako in serious way kwamba okay, nina tatizo, nina hivi na hivi, watu wanakuwa ni ngumu, very hard to understand them kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavipublish huku tunakuwa tunaviona, which is bad kwa upande fulani and which is good kwa upande wake fulani. Sometimes mtu anaweza akachukua huyu artist from TZ ni local, lakini akishaona mapesa amevaliwa, anaona okay, kweli kuna wasanii wa Tanzania wenyewe wanafanya vizuri, they are going to respect him. Lakini kwa Watanzania, sisi kama Watanzania tunakuwa na mengi mengi sana. By the way, ni habari hiyo kutoka kwa ndugu yetu huyu Vanny Boy Rayvanny, mwana kutoka kule nyanda za juu kusini. Ni kijana sasa ambaye tuwakilisha sana sana sana. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba yuko katika tour ambayo alianzia kule Toronto, Canada, and then yuko sasa hivi Paris na sehemu zingine zingine anajaribu kupita pita kwa ajili ya masuala yake ya kimusic, which is good. Anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania na Watanzania wote kutokana na hivyo vitu, maana kitu kikubwa ambacho kimempeleka kule tunaona ni music. Umeona, ni music, na alianzia UK, then Toronto, Canada, akaenda Paris, Ufaransa. So tunaona anazidi kupiga mwingi, lakini tunaomba aendelee kufanya vitu vizuri na vizuri vizuri, kwa sababu ukitengeneza nyumbani itakuwa rahisi hata huko nje ambako umetengeneza people wanakuunderstand is okay, lakini ukiwaaminisha nyumbani zaidi na nje pia itakuwa ni rahisi kwa nchi zingine ambazo zinakufuatilia. Basi nilikuwa na hayo tu kwa siku ya leo. Na Fetty Media tunamaliza kihivyo. Better for life.